Habari za wakati huu mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika habari ya kimichezo iliyotufikia mezani kwetu siku ya leo. Utakuwa nami Levina Ruta.
Moja ya habari kubwa ambazo tunazo siku ya leo ni Samatta amtumia ujumbe wa ofa Nemanja Matic wa Manchester United, lakini habari nyingine inasema Okwi aanza kuwatishia amani Yanga, asema wana kila sababu ya kufungika. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari inayosema Julio asisitiza hata kata tamaa, atagombea tena uongozi wa TFF. Tukianza na habari ya Samatta, mshambuliaji wa Genk Mtanzania Mbwana Samatta ameendelea kuonyesha mahaba yake kwa timu ya Manchester United kutokana na kutoa kauli ya kufurahisha juu ya kiungo mpya wa Manchester United Nemanja Matic. Matic alionyesha uwezo wa juu katika mchezo wa Manchester United dhidi ya West Ham United jana Jumapili na kutajwa kuwa mmoja wa wachezaji waliochangia ushindi katika timu yake ambayo ilipata ushindi wa mabao 4-0 kwenye kipute hicho cha Premier League. Akitumia ukurasa wake wa Twitter, Samatta alikuwa akijibizana na marafiki zake mara kadhaa huku akitaniana nao na kumsifia Matic na timu ya Manchester United kwa ujumla. Katika moja ya tweet zake, Samatta aliandika, "Matic popote ulipo, kunywa soda bili juu yangu." Baada ya kuandika hivyo, Samatta akamtagi rafiki yake Himid Mao ambaye ni kiungo wa Azam FC. Katika tweet zake nyingine, Samatta aliandika, "Mtapongeza sana msimu huu, tunataka tuwaongezee hela maana tuliowapa na hisi tumewapunja." Lakini pia kuna nyingine alosema, mpaka wiki hii ishe mtakuwa mmenyooka. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari ambayo inasema Okwi aanza kuwatishia amani Yanga. Siku chache kabla ya Simba na Yanga kukutana katika mchezo wa ngao ya jamii, tambo zimeanza na presha imeanza kuwa kubwa. Emmanuel Okwi, huyu ni mshambuliaji wa Simba, amefunguka kuwa anaamini wataifunga Yanga kwa kuwa wana sababu ya kufanya hivyo. Simba na Yanga zinatarajia kukutana Agosti 23 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkali. Okwi amesema sababu kubwa ni uzoefu wa kikosi cha Simba ambacho kinaundwa na wachezaji wengi wazoefu. Akisisitiza zaidi, Okwi alisema wachezaji wote wapo vizuri, tunashukuru viongozi, safari hii wamejitahidi kufanya usajili bora ambao hauna tofauti na msimu wa mwaka 2011. Timu inaonekana ina watu wa kazi na wala hawaishii kwenye majina tu. Akili yetu yote tunaielekeza katika mechi yetu ya ngao dhidi ya Yanga. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari ya mwisho ambayo inasema Julio asisitiza hajakata tamaa, atagombea tena uongozi wa TFF. Licha ya kupata kura mbili kwenye uchaguzi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, aliyekuwa mgombea wa nafasi ya ujumbe Jamhuri Kihwelo aka Julio hajakata tamaa, bali ataendelea kugombea katika shirikisho hilo. Julio alikuwa anagombea nafasi ya ujumbe wa mkoa wa Dar es Salaam iliyochukuliwa na Lameck Nyambaya aliyepata kura 41. Uchaguzi huo ulifanyika juzi Jumamosi kwenye ukumbi wa St. Gaspar mkoani Dodoma. Kigogo huyo wa soka ambaye ni kocha kitaaluma amesema amefurahishwa na mchakato wa uchaguzi ambao ulifanyika kwa wazi kabisa kwa wagombea. Amesema kuwa anaamini ipo siku atashinda katika nafasi yoyote ya shirikisho kama ilivyokuwa kwa Michael Richard Wambura aliyeshinda nafasi ya makamu wa rais ambaye alipitia vikwazo vingi hadi anashinda nafasi hiyo.
Na hapo ndio tumefika mwisho wa habari hii. Kwa habari mbalimbali za kimichezo usiache kutufuatilia katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter Shutikali, Instagram shutikali_tz, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV. Asante.